Wowe utarakora subscribe, ndorukunda handeba n'ibinyega. Ndorukunda handeba. Wowe utarakora subscribe, dukore subscribe tukaze 10,000. Ndore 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 kunda. My God. Ayo. Oh Lord, oh Lord, oh Lord.
Majina yangu wananiita Kiri. Shida ambayo tuko nayo ni ukosefu wa maji, na watu wanasumbuka sana juu ya maji sana. Unakuta wengine wanakuja usiku sasa vile vile mimi tunashota karibu saa 8 za usiku, wengine wanashota saa 7, wengine wanashota karibu saa 5, wengine saa hiyo sababu ya ukosefu wa maji. Wengine saa mchana ndio unakuta jirika niko mingi zaidi kwa sababu ya ukosefu wa maji yenyewe tuko nayo. Na zaidi sana ambayo tunaweza kuomba vile borehole ama mikono ndio tunaweza kuomba, sababu tunaenda kuangalia borehole haiwezi ikaenda maji inabaki pale muda wote, lakini maji hii ya tap saa zingine naenda watu wanaendelea kukosa maji. Kuna jirika ambazo tulileta asubuhi karibu saa 1, lakini saa hii bado haijaingia. Kuna watu ambao walikuja usiku vile hawajapata vile maji. Hivi wanaweza wakapata karibu muda wa saa 6, saa 7, saa 8 vile ndio wengine watapata.
Jina yangu ni Lobika na Silivi. Sie tuko na shida mai sana zaidi tena, si tunaishiwa hapa, tulifika bengine hapa tunafika asubuhi sana. Saa hii njo ile mimi naenda pata bido moya, mimi niko na familia. Sasa mai ile tangi moya batu yote ni maanake natushinda si bazazi. Uko enda bakia unateka bido mbili, wewe mwenyewe uko na family munane kunyumba unateka bido mbili. Ile bido mbili asubuhi unalala bila hata kuna mgulu, huwa anaamka nyeupe, unalamuka tena saa 11 ya busiko. Unafika kwa mstari, utaenda toka saa 6 saa 7. Ile kitu tatusumbua. Mimi nenda kuta kwa sababu watu wanateseka, watu wanalia, ba mama banakosa mai, banatese jua ukosefu wa mai. Tunaenda kuya na batoto basika bale baaje ba miaka 15, 16 banabeba mimba hapa kumai yetu. Je, ukosefu wa mai. Juu unashangala we mzazi unatuma mtoto na ubie na magharibi saa 12 afike shota mai, kisha nakutana na kabwana pembeni, unaona mwindi kwa pembeni ya shamba ya mai yetu. Ile mbwana anamdanganya pale, banamaliza maneno yabo, unasikia watoto basika banabeba ba mimba. Hasa ile shida inatupatia kabisa huruma si bazazi.
Tulipima funga pa mai juu batoto basika basikolokane na bakiana. Lakini bakanjaka bananja vunja ile shene, tunauza shene ya bei makali, banavunja, banafungula, banashota. Na sasa gizen mino na tuko chini ya sécurité, kama mai ni ile tu, manake batatuuia hapa kumai. Juu saa 6 busiku unakuta batu bangali kumai, saa 7 busiku batu bangali kumai, saa 8, saa 9 busiku na katika na batu kwa hapa kumai. Sasa ile bajambazi bakifika hapa kumai batatuua. Batusaidie na mai tu. Ile njo shida yenye niko naye kabisa mi mama. Mi nalilia kwa mama yote. Basaidie si ba mama. Avantage ya mama iko mai. Ukikia na chakula unakosa mai, hautapiga. Mtoto akikia pale si ba mama unavulaka mulumbe. Sasa watu ile njo shida yetu tuko naye zaidi zaidi. Maana si tunateseka. Ile njo kabisa, ile njo shida.